Kasi. Weze. Kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Basi tena piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi tena kofi moja kwa Hashimu wake, makofi ya pili kwa wanachama wote, kofi ya tatu kwa viongozi wote. Haya, piga makofi mengi kama unamkubali Hashimu. Haya, piga makofi, wote piga makofi. Haya, piga makofi. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Sema Hashimu ametulia, mkuu wa wilaya ametulia, sema wala hana papara. Watu mmejionea, mkuu wa wilaya mmejionea. Weze. Kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Basi tena piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi tena kofi moja kwa Hashimu wake, makofi ya pili kwa wanachama wote, kofi ya tatu kwa viongozi wote. Haya, piga makofi mengi kama unamkubali Hashimu. Haya, piga makofi, wote piga makofi. Haya, piga makofi. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Sema Hashimu ametulia, mkuu wa wilaya ametulia, sema wala hana papara. Watu mmejionea, mkuu wa wilaya mmejionea. Sema anapendwa na wengi, anachukiwa na wachache. Sema hata afanyeje, Hashimu ni baba lao. Hashimu ni baba. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, piga makofi, piga makofi.
Lakini niseme kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeanza ziara hii wiki iliyopita. Ulianza katika tarafa ya Kibamba, ukatembelea kata zote za tarafa ya Kibamba. Ulifanya vikao vya ndani, lakini ulitembelea miradi, lakini pia ulifanya mikutano ya hadhara katika kata hizi. Wiki hii umeanza tarafa ya Magomeni, umetembelea kata chache za tarafa ya Magomeni, umefanya vikao vya ndani, lakini pia umefanya mikutano ya hadhara katika kata hizo. Leo tupo kwenye kata ya Makurumla. Umeanza asubuhi na vikao vya ndani, umekagua miradi mbalimbali yenye changamoto, na sasa tuko kwenye mkutano wa hadhara. Nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana.
Makurumla oye! Hebu nyosha mkono. Wewe angalia tu kama kuna jirani yako hajanyosha. Hawa ndo wale wanaoiba vyuma kwenye vivuko, tukijenga vivuko kwenye mto Gita. Wewe angalia tu wanaotuibia vyuma, angalia ambaye hajanyosha. Mama Samia we! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo oye! Mheshimiwa Diwani Kimwanga oye! Wenye viti wetu wa mitaa oye! Ninyi ni kusikiliza kero, changamoto na matatizo mbalimbali yaliyopo kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo leo niko na wataalamu wa kutosha. Kama tuna changamoto kwenye eneo la maji, niambieni. Ninao wenzangu wa DAWASA ambao kazi yao kubwa kwenye mikutano hii ni kutoa majawabu ya changamoto ambazo mtanieleza. Kama kuna changamoto kwenye ardhi, ninao wataalamu wa ardhi ambao kazi yao kubwa ni kuja kuwasaidia wananchi tutatue changamoto tulizo nazo. Kama tuna shida kwenye barabara, ninao wataalamu wa TARURA, kazi yao kubwa ni kutoa ufafanuzi pale ambapo mtanieleza matatizo, kero na changamoto mlizo nazo. Lakini yako ambayo tunayafahamu, ninawajua wana Makurumla, hata tuongee kwa kiwango gani, Moja ya changamoto kubwa ambayo wananchi wanataka majawabu ni mateso ya muda mrefu ambayo wananchi wetu wamekuwa wakiyapata pale ambapo mvua zikinyesha kwenye mto China. Mto huu umeshatengeneza adhabu kwa kiwango kikubwa sana. Wako watu wengi makazi yao yameharibika, wapo watu wengi wanashindwa kuendelea na shughuli mvua ikinyesha kubwa. Na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana diwani wenu Mheshimiwa Bakari. Nilipoingia asubuhi akaniambia, hapa hautaenda kwa wananchi, lazima nikupitishe kwenye maeneo yote ambayo yamekuwa yakileta shida kwenye mto China, na nimeutembelea mto huu kwa sababu ya jitihada za Mheshimiwa diwani. Mpigeni makofi mengi Mheshimiwa diwani wenu. Amenipeleka kule chini kwenye daraja la Mwinyi, nimeona hali ilivyo. Tumetoka hapo, amenipeleka kwenye kivuko kimojawapo ambacho kimejengwa kwa fedha ambayo imeletwa na Mheshimiwa mbunge, nimeona. Amenitoa hapo, amenipeleka eneo jingine ambako kivuko kile ni cha mbao tu, na kupita pale ilikuwa ni mtihani kweli. Yuko mtu mmoja kwenye msafara wangu ameshindwa kupita mpaka alipohitaji msaada, sitaweza kumtaja, lakini ni ishara kwamba hali ya mvua ikiwepo, kama mtumishi wa serikali ambaye amepata shida leo kupita, watoto wetu wa shule wanapata wakati mgumu kupita wakati wa mvua. Nimekwenda kuona hali hiyo mimi mwenyewe. Nimetoka hapo, Mheshimiwa diwani amenipeleka kuona kivuko ambacho kilijengwa kwa vyuma. Hali kwa kweli ni mbaya, kivuko kile sasa hakipo tena. Moja ya jambo kubwa ambalo nimeliona ni kwamba lazima mimi kama mkuu wenu wa wilaya kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wote, Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa diwani na kubwa zaidi mkurugenzi mtendaji ambaye niko naye hapa, mimi nataka niwaambie jambo moja la mwanzo kabisa kabla ya kuwasikilizeni. Baada ya mkutano huu, moja ya jambo kubwa ambalo ninakwenda kukaa na mkurugenzi wetu wa manispaa kwenda kulisimamia kwa nguvu zangu zote, kabla ya jitihada kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo nitazieleza hapo baadaye za ujenzi wa mto China. Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kulifanya kwa hati ya dharura kwa kushirikiana na mkurugenzi ni ujenzi wa vivuko kwenye mto China. Hili ni jambo ambalo lazima tulipe kipaumbele kikubwa sana. Mipango hii inaendelea, wataalamu watasema, lakini maisha pia yanaendelea hivi tunavyoongea sasa. Wananchi wetu wanahitaji kuvuka sasa, lazima tukatafute majawabu ya muda mfupi. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mimi niwaahidi kwamba tunakwenda kutafuta majawabu ya muda mfupi, nini tunafanya kwenye mto China ili tuwasaidie wananchi wetu. Yako maeneo mbalimbali yameendelea kusumbua sana kwenye eneo hili. Nimewahi kuja kutembea kwenye mtaa wa Sisi kwa Sisi. Moja ya mbinu kubwa ambayo huwa naitumia mimi ni pamoja na kuamua tu kutembea kuangalia mazingira ya wilaya hii ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameona kwa muda huu tuendelee kuchapa kazi ya kumsaidia kusukuma gurudumu la maendeleo. Wanapenda kuangalia mambo gani yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Niliyoyakuta kwenye mtaa wa Sisi kwa Sisi kwa kweli yalinisikitisha, Mheshimiwa Diwani. Uvutaji wa bange umekithiri, watu wanapuliza bange kweli kweli, na wanaopuliza sasa wanainamisha macho chini, wameamua kunyanyua ili tuonane uso kwa uso kwa ujasiri mdogo. Bange. Mimi napenda nijifunze mwenyewe. Kule Mbezi, Mheshimiwa Diwani, kama mliwahi kusikia, niliwahi kwenda sehemu moja kuangalia namna ambavyo watu wanavuta bangi, na kwa sababu nilikuwa bado mgeni na hawanijui, wakaniuzia bange wao wenyewe kete mbili na karatasi ya kukunjia bangi, wanaita rizla zile, sijui rizla jamani, wanaitaje zile? Ni rizla zinaitwaje? Aha, nitaka jua kama wapo hapa wanaotumia. Makurumla oye! Kwa hiyo zinaitwa rizla, si ndio? Nimeelewa, mmejuaje? Kwa hiyo nilipojifunza Nikaona bila kuanza kukemea tabia hii, tutajenga tabia isiyofaa kwenye maeneo yetu. Sasa ninaamini hata ndani ya Makurumla wapo wenzetu wachache ambao wanaturudisha nyuma. Tukiyaacha magenge ya kuvuta bangi yakashamiri kwenye maeneo yetu, tunaanza kuzalisha vijana wa panyarodi. Nyumba zetu hazitakuwa salama. Utatafuta hela katika mazingira magumu, utanunua smart TV utaweka ndani, utanunua smartphone yako macho sita ya Kichina utaiweka ndani, watakuja kupita nayo usiku. Lazima tusimame kwa pamoja kama wanajamii. Mnapoona yako magenge ya namna hiyo, toeni taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini changamoto ya pili, kwa bahati nzuri nimeambiwa hapa Makurumla haipo. Kama ipo mtaniambia wanajamii. Biashara isiyofaa inayovunja utu wa mtu, biashara ya madadapoa. Makurumla ipo haipo? Nataka kujua ipo haipo? Ipo. Ipo. Na inasumbua. Makurumla oye! Makurumla oye! Sasa naomba nitoe maelekezo kwenye eneo hili. Kama kuna jambo hatupaswi kulichekea, ni tabia hii ya biashara inayovunja utu wa mtu, inayovunja maadili ya Kitanzania. Yako maeneo mbalimbali yanatusumbua sana kwenye jambo hili. Ukienda Sinza kuna baadhi ya maeneo yanasumbua. Ukienda Manzese hali ni mbaya. Ukienda Mbezi kule sehemu moja inaitwa Lubumbashi hali ni mbaya. Ukienda Riverside hali ni mbaya. Na tunaendelea na mikakati mikali ya kudhibiti jambo hili. Lakini nataka mnisaidie jambo moja tu. Ninawahitaji wana Makurumla mnieleze wanajamii wachache ambao wamegeuza nyumba zao kuwa madanguro, tutajieni ili sisi tuweze kuchukua hatua. Na najua hapa hadharani hamwezi kutaja kwa sababu mnaogopa nini? Nongwa. Mwisho wa mkutano wangu ninatoa namba yangu ya simu, niambie wenzetu wachache kwenye maeneo yenu ambao wamegeuza nyumba kuwa madanguro, sisi tutajieni, nasi na kamati ya usalama tutachukua hatua ili kwa pamoja tulinde maadili ya Tanzania yetu na maadili ya wilaya yetu ya Ubungo. Haiwezekani tukatajwa kwenye mambo mabaya wakati wote. Jambo la pili nalotaka kusema nanyi, elimu. Niwaombe wana Makurumla, tuipe nafasi kubwa sana elimu. Tuhakikishe watoto wetu wanakwenda shule, shule za msingi pamoja na shule ya sekondari. Tusifurahie kuona mdondoko wa watoto shuleni ni mkubwa. Jana nimesema nikiwa hapo Mburahati kwamba ninatamani sana kuona watoto wote wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuchochea maendeleo katika taifa hili. Sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya makubwa ndani ya wilaya yetu. Katika kipindi cha miaka miwili hivi tunavyoongea, Rais wetu mpendwa kwenye elimu msingi ametuletea fedha bilioni 1 milioni 509 inayoendelea kufanya kazi kubwa ya kuimarisha miundombinu ya madarasa katika shule zetu pamoja na matundu ya vyoo. Tumpigie makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndani ya kata yetu mmemsikia Mheshimiwa Diwani, tumetoka kuangalia fedha za Mama Samia zilizoingia mwezi wa 4 milioni 120 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya ya kisasa yapatayo 6 kwenye shule ya msingi Karume. Wajibu tulio nao ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Nimetoa rai pia kwa idara ya elimu msingi. Hapa sijasikia sikia sana, kama yapo wazazi wataniambia. Nitoe rai kwa idara ya elimu msingi, lazima shule zetu za msingi na sekondari Zijiepushe kuja na michango mingi ambayo inageuka kuwa mzigo kwa wazazi na walezi kwenye shule zetu. Makurumla oye! Lazima tujipange vizuri. Kuna shule moja nilipita kwenye kata ya Mbezi, unakuta shule Jumatatu speed test 500, Jumanne speed test 500, Jumatano speed test 1000, Alhamisi 500, Ijumaa 1000, Jumamosi 1500, jumla 3500. Mzazi mwenye watoto wawili watatu ni mzigo, hawezi kumudu fedha hizo. Makurumla oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Sasa hapa kwenye michango hii nitoe maelekezo na ufafanuzi ufuatao. Jambo la kwanza la muhimu, kuna hoja ya chakula shuleni. Hoja ya chakula shuleni. Chakula shuleni ni jambo la lazima na halina mbadala wake. Watoto wale shuleni. Hapo lazima makofi yatapungua. Yapungue yasipungue, wewe unalo. Chloroquine ni chungu lakini ni dawa na inatibu. Mwongozo unasema hivi, waraka wa elimu bila malipo. Jukumu la chakula ni jukumu la mzazi. Pale shuleni utaratibu ukiwekwa ili watoto wetu waweze kupata chakula, lazima muunge mkono jitihada hizo. Wajibu wa walimu ni kuishirikisha vyema kamati ya shule. Tupige mahesabu, tunahitaji kuwa na chakula cha kiasi gani kwa mwaka, watoto wetu wako wangapi, kwa hiyo wachangie shilingi ngapi, na huduma ya chakula itolewe, watoto wetu wapate chakula shuleni. Jambo hili naomba nilisisitize, halina mbadala wake, na tuhakikishe kila shule inatoa chakula kwa watoto wetu wawapo shuleni. Jambo la pili, iko mikakati ya kitaaluma ambayo walimu wetu wanaiibua. Mikakati hii ya kitaaluma kama inahitaji nguvu ya wazazi, lazima mikakati hiyo isiwe ambayo inakwenda kutengeneza mzigo mkubwa kwa wazazi. Nilijaribu kuhoji kama tunafanya speed test kila siku na mzazi analipia, hivi ni kweli kila siku tunachapisha 500 500 500? Nikiwa pale Manzese, Mheshimiwa diwani wa viti maalum anakumbuka, nilitoa mifano miwili. Kuna bibi mmoja, familia za huku tunajijua wenyewe, wazazi hawapo, bibi anamlea mtoto na mtoto wake ana akili nyingi kweli, anaitwa Alfano Ramadhani, yuko darasa la 7. Mtoto huyu anashindwa kwenda shuleni kwa sababu anakosa michango 3500, na wakati mwingine akilazimisha kwenda anachapwa viboko. Sasa unaweza ukaona mzazi anaamua kutafuta mkuu wa wilaya, anawasilisha changamoto yake. Mzazi mwingine ana watoto wawili, ameachiwa watoto wawili mayatima. Sasa shilingi 3500 wakiwa wawili ni shilingi 7,000. Unamkuta mwanamama huyu kazi pekee ambayo anafanya, ana mtaji mdogo wa shilingi 10,000, anachoma mihogo, anachoma maandazi, anasukuma chapati ili maisha yaende. Ukimwekea michango mingi unamtesa na kumwadhibu. Nitumie nafasi hii kuendelea kuisihi sana idara ya elimu msingi, mkae na walimu wakuu wetu katika wilaya yetu hii ya Ubungo, tuangalie ile mikakati ya kitaaluma walionayo kwa ajili ya kuchochea ufaulu wa shule zetu. Wazazi na walezi lazima tuunge mkono jitihada hizo, lakini jitihada hizo zisiwaumize wazazi, ziwe ni zile ambazo zinatengeneza unafuu kwa wazazi. Tukijidanganya tukaendekeza michango hii ambayo ni mateso kwa watu, wananchi hawa wataikasirikia serikali. Wajibu tulio nao ni kuwasikiliza na kuona mipango ambayo haitawaumiza. Makurumla oye! Mama Samia oye! Hapo vipi? Jambo la tatu, wana Makurumla, Nimekuja kuwaomba jambo moja. Nawaomba sana tutumie nafasi hii tulionayo, kila mmoja kwa imani yake katika maisha yetu, tumuombee afya njema rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tumuombee afya njema? Mwanamama huyu amelichukua taifa hili katika kipindi kigumu katika historia ya Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza rais anafariki akiwa madarakani. Mwanamama huyu Samia Suluhu Hassan ameichukua Tanzania na ndani ya miaka miwili ameonyesha kwamba akina mama wakiamua jambo lao wanaweza. Ameiongoza Tanzania, sasa iko salama, maendeleo yanaendelea na hakuna kilichosimama. Makofi mengi kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Yako ambayo ameyafanya, nitasema ya kitaifa mawili na mengine ni haya ambayo yanaendelea hapa Makurumla. La kitaifa kubwa la kwanza, Mheshimiwa Rais ameileta Tanzania pamoja. Ndani ya miaka miwili amezungumza watu wote tuimbe wimbo mmoja, tuizungumze Tanzania. CCM wakae kiti kimoja na Chadema, CUF, ACT Wazalendo, ADA TADEA, NLD, Demokrasia Makini na wasio na vyama, wote wakae pamoja waimbe wimbo mmoja, tuizungumze Tanzania. Huu ni upendo wa hali ya juu sana na ni udaktari wa falsafa ya siasa alionao rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Na hapa Makurumla nikupongeze Mheshimiwa Diwani, nimekuta mnaishi vizuri na viongozi wa vyama vya siasa. Leo nilikuwa niko na mwenyekiti wa CUF wa kata hii, tulikuwa naye pamoja. Haya ndio mawazo ambayo tunayataka yatokee kwenye maeneo yetu. Tukae pamoja, tuzungumze lugha moja. Lakini jambo la pili kubwa, Mheshimiwa Rais amejipambanua sana kwenye kuchochea ukuaji wa demokrasia katika taifa letu, hasa eneo la mikutano ya hadhara. Vyama vya siasa vikae vizungumze, lakini vizungumze maendeleo. Wako Watanzania wachache wanaotaka kutumia nafasi hii vibaya, na nitumie mkutano huu wa Makurumla kusema vyama vya siasa vilivyopo, tafadhalini tutumie vyema nafasi ya mikutano ya hadhara, tuzungumze agenda za maendeleo, tusianze kuzungumza hoja za watu, kutukana watu, kubeza watu, huko ni kufilisika kisiasa. Tutumie vyema mikutano ya hadhara iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa zaidi, tusifanye upotoshaji kwenye mambo makubwa ya kitaifa. Hoja za uwekezaji watu wasipotoshe. Tuzungumze uhalisia wa faida za uwekezaji katika taifa letu. Lakini ambacho hatutakivumilia ni kumuona mwanasiasa anasimama na kuanza kutoa matusi kwa viongozi wenzake wa kisiasa. Jambo hili halivumiliki hata kidogo. Huo sio Utanzania na sio ustaarabu wetu, na siasa sio matusi. Maana wako mabingwa ambao bila kutukana watu wanaona bado hajafanya siasa. Mtindo ya namna hii haikubaliki hata kidogo. Niwasihi sana wana Makurumla, tuwe na ujasiri wa kuwaambia watu ukweli kwamba jenga hoja, usimzungumze mtu, jenga hoja yako. Kwa nadhani ndani ya wilaya hii tumejipanga kulisimamia hilo kwa ukamilifu, kuhakikisha kwamba nafasi hiyo iliyotolewa inatumika vyema kwa watu kuzungumza hoja za maendeleo. Mwisho niwasilishe salamu za upendo kutoka kwa mbunge wa jimbo Profesa Kitila Mkumbo. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wana Makurumla. Mlimchagua mtu sahihi, mtu makini, na sasa amepewa nafasi ya kuwa waziri. Hongereni sana wana Makurumla wote. Mbunge wenu wa jimbo amepata imani ya Mheshimiwa Rais, ameteuliwa na kuapishwa, sasa ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji. Mimi ni waziri, acheni masiara, msiishi na kale kasentesi ka Kiswahili kwamba kwenye miti hakuna wajenzi. Hapa Makurumla lazima tuseme kuna miti na kuna nini? Kuna wajenzi. Mtumieni vyema Mheshimiwa mbunge wa jimbo, yuko tayari kuwatumikieni na amekuwa na uharaka wa kuwafikia wananchi.
Sasa najua iko changamoto hapa ya mto China. Niruhusu niseme kuhusiana na mto China. Habari ya Makurumla ni mto huu. Tunayo mito miwili ambayo imekuwa ikisumbua sana. Tulikuwa na mito kama mitatu. Mto Ng'ombe umesumbua sana. Mto Gide umesumbua sana. Mto China nao umesumbua sana. Sasa ukiangalia ule mto Ng'ombe umejengwa vizuri. Sasa wananchi wa kipande kile cha Ubungo wanaishi vizuri kwa sasa. Unakwenda huko ndani, wenzetu wa Kinondoni ambao walikuwa wanaathirika sana na mto huu pia kwa sasa wanaishi na amani na utulivu. Mto ule umejengwa na mradi unaitwa DMDP. DMDP ndio mradi ambao umeimarisha sekta ya miundombinu Dar es Salaam. Ukienda wilaya ya Temeke utakuta miundombinu ya Temeke iko vizuri kwa sababu ya mradi wa DMDP. Ukienda Kinondoni utakuta miundombinu ya Kinondoni inapendeza kwa sababu ya mradi wa DMDP. Ukienda Ilala, barabara nyingi za Ilala zinapendeza kwa sababu ya mradi wa DMDP. Lakini wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya ambayo imezaliwa kutoka wilaya ya Kinondoni, na wilaya ya Kigamboni ni mpya imezaliwa kutoka wilaya ya Temeke. Wilaya hizi mbili hazikupata bahati ya kupata mradi wa DMDP, na tulidhani kwamba mradi huu ungeishia njiani. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kupaza sauti yake ya kuiomba serikali ione umuhimu wa kupeleka mradi wa DMDP wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Ndani ya miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lazima wana Makurumla tumpige makofi mengi. Ndani ya miaka miwili Daktari Samia Suluhu Hassan sasa ameridhia, amekubali mradi wa DMDP umeshaingia wilaya ya Ubungo tayari. Kazi tulio nayo sisi ni kumwombea afya njema, na haya siyo maneno. Mkataba wa wahandisi washauri umeshasainiwa kule Dodoma wenye thamani ya zaidi ya bilioni 870, na idadi ya kilomita ambazo zinaanza hapa Ubungo tumeshapewa. Wilaya ya Ubungo awamu ya kwanza ya mradi tumeletewa kilomita 55 za lami katika wilaya yetu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kilomita moja ni sawasawa na mita 1000 zinajengwa kwa kiwango cha lami. Maeneo ya zege yatawekwa zege na wanaweka zile taa ambazo Mheshimiwa Diwani amesema hapa sasa siku hizi mkidondosha sarafu mnaziona kwa sababu ya taa. Sasa zile taa zitaongezeka kwenye maeneo yetu haya. Huu ni upendo wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ameridhia mito hii miwili, mto China na mto Gide. Mheshimiwa Rais ameridhia kupitia mradi wa DMDP mito hii inakwenda kujengwa ili kuondoa adha ya mafuriko katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais tayari ameridhia, na wataalamu mtawaona, yuko mtaalamu mmoja ataeleza. Wanajenga umbali wa kilomita 9 katika mto huu, ni kilomita nyingi. Kingo za mito zote pande mbili zinajengwa ili maji yapite kwenye laini yake, yasitoke kwenda kwenye makazi ya watu na wala yasilete usumbufu wa maisha ya watu mbalimbali kwenye maeneo yetu. Na 6. Kwa hiyo nikimaliza hapo nitakuwa nimemaliza. Wananchi 16 wamejitokeza kutoa kero zao. Sasa ninaketi ili niwasikilize. Tunakwenda kwa ufupi. Jina lako, namba yako ya simu, kero yako. Mzee wangu naomba tuanze.
Weze kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Kama unampenda Shibu Komba njoo kati tucheze. Basi tena piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi tena kofi moja kwa Hashimu wake, makofi ya pili kwa wanachama wote, makofi ya tatu kwa viongozi.
Piga makofi,